Kwa majina naitwa ni kamishna msaidizi wa uhifadhi Wilbright Munuo, ni kaimu kamanda wa uhifadhi kanda ya Magharibi. Leo hii tumeshiriki kwenye hichi kikao cha wadau ambacho tumejadili masuala mbalimbali yanayohusiana na uandaaji wa mpango wa jumla wa usimamizi wa pori la akiba la Moyowosi, ambapo katika hichi kikao wadau wameweza kupitishwa kwenye mpango wa maeneo, mgawanyo wa maeneo ndani ya hilo pori, ambapo kuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya ufugaji nyuki, lakini pia kuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya uwindaji wa kitalii. Lakini kwenye ile eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya ufugaji nyuki ni eneo mahususi pia ambalo litatumika kwa ajili ya utalii wa picha. Tunategemea wale wafugaji nyuki watakavyojipanga na kufanya ufugaji nyuki wa kisasa kwenye lile eneo, kwamba kwanza itaongeza uzalishaji wa mazao ya nyuki ambayo ni asali pamoja na nta, lakini pia itapunguza changamoto ambazo tulikuwa tunakabiliana nazo za mwingiliano wa hizi shughuli za uwindaji wa kitalii pamoja na ufugaji nyuki. Lakini pia itaongeza ukusanyaji wa mapato kwa sababu zile kwa kutokuwa na mwingiliano, ina maana zile shughuli za utalii zitafanyika kwa ufanisi, ina maana tutapata mapato zaidi, lakini pia tutapata mapato zaidi kupitia shughuli za ufugaji nyuki na utalii wa picha, kwa sababu utafanyika kwa mpango ambao utawekwa mzuri, ambao utavutia pia utalii, lakini pia uzalishaji wa mazao ya nyuki ambao ni asali na nta utaongezeka kwa kiasi kikubwa na kusaidia jamii ambayo inazunguka. Lakini pia tumeona changamoto mbalimbali ambazo zinatokana na ujangili ambao pia umekuwa ukihusianishwa na hii ya ufugaji na shughuli za ufugaji nyuki. Hapo awali ni kwamba wafugaji nyuki walikuwa wamesambaa katika pori lote la Moyowosi, lakini kwa sasa hivi ina maana wanapangiwa maeneo yao, kwa ina maana na watakuwa wanavaa nguo maalum, kwa hiyo itakuwa rahisi kutambua wale waliopo kule ni wafugaji wa nyuki. Lakini pia majangili sasa, ile eneo jingine na maana itakuwa ni shughuli za kitalii zinaendelea na shughuli za uhifadhi, ina maana itajulikana kabisa huku wanaoingia huku ni aidha watu wanaenda kufanya uhalifu, lakini hawawezi wakahusianishwa na watu ambao wanafanya na ufugaji nyuki. Kwa hiyo itaongeza pia ufanisi katika kukabiliana na tatizo la ujangili na shughuli ya haramu ambazo zimekuwa zikifanywa. Lakini pia ufugaji nyuki wa kisasa ambao utaenda kufanyika utaepuka pia na uhalifu ambao ulikuwa unafanyika kwenye ukataji wa miti au ubanguaji wa magamba kwa ajili ya magamba ya miti kwa ajili ya kutengenezea mizinga, ambao mizinga yenyewe pia ilikuwa haizalishi asali ya kutosha. Yaani inakuwa na umri, yani kwamba ni mizinga ambayo haidumu kwa muda mrefu, ni miaka miwili mitatu imekwisha, wanarudi tena kukata miti. Lakini mizinga ya kisasa inakaa zaidi ya miaka 10 na inaweza kufanyiwa matengenezo na ikaendelea kutumika tena kwa miaka mingi zaidi. Kwa hiyo mpango huu wa jumla wa usimamizi wa pori la akiba Moyowosi utakuwa na ufanisi mkubwa sana katika usimamizi wa kusimamia hizi shughuli za uhifadhi, kwamba kutaimarika, lakini pia kusimamia shughuli za utalii, lakini pia jamii inayozunguka maeneo yaliyohifadhiwa itafaidi kwa vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo bila kuwa na mwingiliano na kwa manufaa zaidi.